Kiongozi wetu mkuu ni Allah, waliyul mu'minin, na aliyempa mwongozo kuja kutuelekeza sisi vipi tumwabudu Allah ni mtume wake. Kwa hiyo taa kwa Allah na taa kwa mtume ni vitu vya lazima, necessarily compulsory. Wa atiu llaha wa rasulahu, mtiini Allah na mtiini mtume wake. Halafu Allah akaweka onyo, akaweka angalizo, wala tanazau, hivyo mkawa mnamtii Allah na mtume wake chini ya jina la imani kwamba nyinyi ni waumini. Allah anasema wala tanazau, achaneni na nizaa, mivutano, magomvi. Na hili nalo kwa mazingira yetu ya sasa liko wazi, halihitaji hata ufafanuzi. Waislamu ni Waislamu sote, lakini kuna madhahibu zaidi ya 28. Kila moja linamwambia mwenzake au wenzake hawajui, yeye ndo anajua. Wenzake wamepotea, yeye ndo kapatia. Hizo ni nizaa. Watu wa dini moja, kitabu chao kimoja, mtume wao mmoja, mola wao mmoja, wanajikuta wako species tofauti, hawaelewani, hawawivi chungu kimoja. Huyo mtume katumwa kaja kukuta watu kwenye hizo nizaa, kwenye mivutano, migogoro, kawaita wote wakaja wakawa pamoja, wakawa kama ndugu. Walipoikubali imani wakaacha tofauti zao, wakawa kama ndugu waliozaliwa baba mmoja mama mmoja, wanafiana uchungu. Sisi tumekuja kukabidhiwa dini, mtume kafanya juhudi, kapambana vita vingi sana mpaka akaweza kutuwekea ustaarabu. Sasa tusharudi kwenye ujahilia kule kule kwa sababu ya nizaa. Aya hii imetuonya, ndio nikasema tutanufaika na hizi aya kama tutayafahamu yaliyoelezwa ndani yake. Wa atiu llaha wa rasulahu, enyi waumini mtiini Allah na mtiini mtume wake. Wala tanazau, na katu chonde chonde msije mkazozana, msitengeneze mizozo na mivutano ndani ya jamii yenu. Mkifanya hivyo, fatafshalu watadhhaba rihukum. Fatafshalu, pametumika neno alfashal. Alfashal ni neno la Kiarabu, kwa Kiswahili maana yake ni kushindwa au kufeli, na Kiingereza ni failure. Alfashal ni failure. Kama mna mpango mkakati wenu na mna dira, mnataka mfike mahala fulani, mkianza mizozo na mivutano mnafeli, hamfiki mahala. Hata watu wa falsafa tu wanasema mata yablughu albunyanu yawman tamamahu idha kunta tabni wa ghairuka yahdimu. Jengo hili mnajenga, kama ni nyumba, kama msikiti, kama chochote kiwacho, hoteli, lakini jengo hili litakamilika lini? Ikiwa wewe unajenga, mwenzio anakuja kubomoa, litaisha? Yani kuna wengine wawili wamefanya juhudi, wameagiza matofali, wamechanganya simenti, wanakoroga zege, wamesimamisha kuta. Wakiondoka anakuja mwingine anaporomosha zile kuta. Jengo hili litasimama kweli? Sasa mkianza kuwa hamuelewani, munaelekezana vidole, munapambana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu zisizokuwa za msingi zinazoepukika, fatafshalu, nyinyi mmeshajiamulia kufeli, hamfanyi jambo, hamfiki mahala, hamfanikiwi. Lakini na la pili, pamoja na kufeli, watadhhaba rihukum, nguvu yenu inapotea. Ule umoja na mshikamano wenu ndio nguvu yenu. Mkianza kuonana si wamoja, nguvu inayayuka. Fatafshalu watadhhaba rihukum, mkianza mizozo na mivutano kwenye dini, mtafeli na nguvu yenu inapotea. Sasa hapa Hapana bingwa. Akisimama khatibu wetu wa hapa msikiti huu kutoa hutuba ya Ijumaa, khatibu wa msikiti jirani Ijumaa ijayo anaradi hutuba iliyotolewa hapa. Sijui hivi vitu kwenu vipo? Akisimama mmoja mja wa Allah kuamrisha jambo jema kwa mujibu wa uwezo wake wa ufahamu, wengine watamfaya kwenye mitandao, huyo fasik, huyo sijui mu'tazila, huyo khawarij, huyo mpotofu, huyo mpotoshaji. Anayejua hafahamiki. Wote wana makosa, na huyo anayemkosoa mwenziwe na yeye wengine wanamkosoa hivyo hivyo. Jamii yetu ina msiba mkubwa jamani, watu wa imani. Qur'ani inatuonya mambo hayo, lakini sisi tunaoonywa hayo mambo ndo tunayoishi nayo. Sasa sijui nani atapata hiyo tiketi ya kwenda janna kwa hali kama hiyo. Kila mmoja kazi yake, amali yake ni kumkufurisha mwenziwe. Hamwambii vipi ulikosea na vipi ujirekebishe. Ni kutaja tu mabaya ya mwingine akampa na jina lisilopendeza basi. Hayo ni matatizo ya nizaa. Aya imetuonya wala tanazau wa atiu Allah wa rasulahu, mtiini Allah kwa yote aliyoagiza na mtiini mtume kwa yote aliyofundisha. Wala tanazau, nyinyi kama waumini msizozane. Fatafshalu, mtafeli. Watadhhaba rihukum, na nguvu yenu inapotea. Juhudi mashallah zinafanyika kama hivi, kukusanyana vikao kama hivi vya kheri, itikafu, ijtimai, tunapeana mikakati, sijui tunatoa maazimio, lakini hata miezi miwili haifiki, hujui faida ya kile kilichofanyika. Faida ya kile kilichofanyika haionekani kwa sababu hatuna common goal, hatuna lengo la pamoja kwamba tunakusudia kufanya nini.